Naam, tunarudi mjengoni. No, tumerudi mjengoni kwa sababu yako tu wewe ambaye uko nyumbani umechill, umerelax, unaangalia show ya 5 Select right now. Yes, oya, hapa vipi mzee Bodi eh?
Hapo sawa.
Kinanda? Fresh tu. Zeni kama inabidi tudondoke na dongo letu la leo kwa sababu ndo linakuwa linahusika right now.
Man, those are dope. So, dongo letu la leo ni kwa wale watu ambao wanapenda kuforce misaada, unajua eh. Hii I've got to say nimepishana nayo mara nyingi sana. Sio lazima sana mtu akusaidie, na sio kwamba unapoteza nguvu nyingi sana kwenye kuomba msaada kuliko kujihudumia mwenyewe, unajua eh. Dada naomba support, dada naomba uniposti, dada naomba hiki kitu fulani, na why don't you just find your own followers or something like that, like get out of go away from my DMs. Watu wengine wanakuwa wanaomba msaada kwa, yani wanatafuta namba yako ya simu illegally bila kibali chako, then they call you, wanakwambia dada, kuna mtu amenipa namba yako, naomba tu unipost Instagram. Like that effort though, na ukaweka na bundle unipigie uniambie nikupost, like what's up with you? Kwa hiyo tusipoteze nguvu nyingi sana kwenye kuomba msaada. Let's try to help ourselves first, kwa sababu sometimes inakuwa ni ngumu kwa mtu kukwambia sitaki kukusaidia.
True that. Nice. Oi, hilo ndio lilikuwa dongo letu la leo. I hope limewafikia wale wote ambao linakuwa linawahusu na wengine wote ambao lisiowahusu, right? Tunazidi ku kill time like nobody's business once again kwa mara nyingine tena.
Yeah.
Tumetembelewa tena na hao jamaa.
Yeah. Hennessy in the building.
Ora, ora.
True that, true that, true that.
Ah, thank God nimekumbuka the sign today. Ew, ew, ew.
Right there. Okay, baada ya ngoma yetu ya mwisho, by the way nimependa gap ambayo mmeipiga, ni gap nzuri sana kwa muziki wa Bongo Flava na muziki ambao upo sasa hivi.
Yeah.
Hii ni ngoma nyingine mpya, Straight to the Point.
Yeah.
Ni nini?
Ah.
Ngoma inaitwa Sura. Sura humo ndani nimejaribu kuongelea kuhusiana na watu fulani ambao wanaangalia sana muonekano wao wa nje kuliko inside, kuna kitu gani yani ambacho walichonacho. So nimejaribu kuongelea hasa kwa upande wa wanawake, wanawake wale ambao wanapenda kujilemba sana, yani sura zao na nini, lakini unakuta roho zao ziko
Wapo, tuko nao, tuko nao, tuko nao.
Ah.
yeah, ndio kitu ambacho nimejaribu kukiongea, lakini pia nimejaribu kumsifia mpenzi wangu mimi kwamba mimi sijapendea hiyo sura yako ulionayo, nimependa the way ulivyo inside, una kitu gani, yani mapenzi yanayonionyesha na vitu alivyo navyo vile ndani, yani ndio mimi kitu ambacho
First of all, mwanamke akipoteza muda wake kufanya makeup, don't tell her sikupende hiyo sura.
Mama yangu.
Msifie sura yake kwanza. Yani piece of advice.
Baba, you did it for him, sio?
Like, we do this for him, alafu sababu zingine zinakuja baadaye. So piece of advice, usije kumwambia mtu mwingine akacatch feelings kama mimi. Oh my God. And I spend, do you know how long I spend, na spend lisaa lizima ku make sure I look this way, nifanye my contour, my eyeliner,
Sema
unajua nini?
my what. Alafu uje utokee uniambie sipendi hiyo sura yako.
Yeah, no, hapana.
Ah!
Yani kitu ambacho nimejaribu kukiongea ni kwamba sawa, unaweza kuwa na sura nzuri, si ndio? Lakini ndani pia unakuwa na kitu fulani ambacho kizuri, tabia yako na nini, ya roho yako inakuwaje.
hajakupendea sura. Tabia vipi?
Sijasema kwamba mwanamke awe mbaya au mwanamke wangu mimi niliyemwimbia sio kwamba ni mbaya, ni mzuri, lakini nimependa mimi inside kitu chake.
Okay, tukiacha inside ya mwanamke ambaye unampenda, outlook yake inakuwaje kwa mtazamo wako? What's your type?
Nzuri. Mzuri tu, anakuwa yuko anaonekana vizuri. Bang bang.
Yani no, yani mdefine, mchore mwanamke wako ambaye yuko mzuri, ni kafupi kafupi hivi, kamejaajaa au mwembamba mrefu, like give me the picture.
Kama wewe, lakini amejaajaa kidogo.
What?
Yep. Yaani shimi
I
Hataki.
alikuwa shaishangilia hivi.
was like, ew.
Alafu ilivyokuja akini kajaajaa kwamba kuna sehemu umeachwa.
Kajaajaa, I was like, what?
Okay. Hennessy, hii ni mara nyingine tena unakuja na msanii ambao unamsimamia pia na wewe ukiwa ni msanii pia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hii ngoma imekuwaje sasa? Ni kwamba ni maamuzi yapi yaliyochukuliwa yani? Mimi I wanna know.
Kwa kuitoa you mean au na, I mean kwa sababu tunajua tuna ngoma nyingi sana kwenye studio, lakini kwa level ambayo tumeona kwenye game sasa hivi naona Sura imefit.
Mm-hmm.
Yani ilikuwa it was the right beat, had a good melody, so we thought, okay, it's the right catch for LEY second project. Kuitoa sasa hivi itakuwa nzuri, lakini kuna vitu vingi ambao they coming very soon tena tutafuatilia.
Wewe vipi? Wewe ni msanii pia.
Yeah.
Na ulituahidi kwamba kazi zako zinakuja pia.
Yeah, of course.
Vipi?
Very soon. Very, very soon. And
Kwa tutarajie maybe the next release ni ya kwako?
yes, very soon. It could be me, it could be some, it could be my other team.
Au meneja umekujaa, unaanza kuanza kusahau muziki.
Yani don't even get it twisted. Like hapa Five Select yani unajua mimi sipendagi kuambia people my next move.
Okay.
Ila For sure, 100%.
Yeah.
Expect anything very soon.
Kuna wasanii wengi ambao wako chini yako, tukiachana na Elboy pia kuna nani anaitwa, what's his name?
So G?
Yes.
G Galaxy B na manage, lakini he has his own label ambao wanamsimamia.
Yes. Okay.
Mimi kuna manager tu, lakini mwingine, msanii mwingine ambao I put lately, we just came into contact, ni I Kill the Brain. So I Kill the Brain is a new member of Spacious Africa. Now you're gonna hear a lot of things from us three coming from that Spacious Africa vibe.
Okay.
I want to know something.
Nice.
Wasanii wengi ambao wanataka kuachia ngoma huwa wanasubiri ka upepo fulani hivi, ka kiki ambacho kinaendelea on social media ipite ndo aachie ngoma zao. Lakini you guys mmeamua kudare despite of story ambazo zinasambaa on social media, lakini bado mmeamua kuachia muziki yenu.
Unajua, because we believe in our stuff.
What gives you the confidence?
Unajua ukijiamini, nothing can stop you. Umenielewa?
Yeah.
The music is good, the swag is good, the vibe is good. Kwa hiyo, to be honest, we don't follow. Hatupendi kuangalia game inaenda hivi, kwetu inaenda hivi. Sisi tunapenda, we are the game, you know? So, na mimi kitu kingine, mi siogopi. Siogopi kuambiwa bana hii iko hivi, iko hivi, hapana. Unajua mimi ni mtu ambao I'm always daring.
For sure. Yeah.
Yeah, so I think that's why
One thing else nime notice, this guy amepata mwonekano upgraded, you know? Like now, I
yeah?
Ame revamp.
That's spacious.
know, like, is he going for the gym na ameweza kuvaa vizuri, like, amepata ule mwonekano wa kisanii.
Yeah.
Is it juhudi zako mwenyewe kama manager ilibidi akupeleke studio
Yeah.
Juhudi za kaka meneja, lakini mwanzo mbona nilikuwa fresh tu.
akubrush, akufanye this? Not as much as this time, honey.
Sasa unajua bro, huyo ni mtoto wa kike unajua anaongea.
This time umeendelea vizuri.
Okay, yeah, sure. Management pia. Management, unajua ukishakuwa kwenye management kunakuwa na vitu vingi, wanaangalia vitu vingi, kwa hiyo juhudi zao pia.
Oh.
True that. Oi, mimi nahisi ni time ya kufungua pia safe letu tuweze kudondoka na mchongo ambao uko mezani kwa siku ya leo, lakini nakumbusha kwa mara nyingine tena ni kifurushi kipekee ambacho kinakuwezesha wewe kufanya vitu vingi sana. Pindua pindua kutoka kwa Vodacom. Sijui unasubiri nini? The future is exciting. You ready?
Yes, we are.
Nice.
Well, kuna vitu ambavyo vinatokea in life, majuto ambayo zinaweza zikatokea zaidi ya mara mbili au tatu, nne, tano in your life, lakini you have to make sure havitarudia tena. So majuto mengine ambayo yanatokea mara kwa mara ni kupoteza muda. Watu wengi sana they do waste their times. Yani unakuta mtu anapoteza muda kufanya kitu kingine. Hii sana sana I think kwa wanafunzi ambao wako shule na mavyuo wanakuwa wanajisahau sana, wana waste their time kwenye mambo mengine wakisahau kwamba they will never get that time back again. Mimi mwenyewe kuna times najutia ambazo nime waste my time. So ni moja ya majuto ambayo watu wengi sana wanapitia katika maisha, so you have to make sure unai point out ili next time isijirudie. Kutokuonesha your real feelings, yani leo unajificha behind the mask, una fake sana hapo mbele ili kwa sababu ya watu wengine watakufikiriaje, au unajua hutaki kuonekana hivi na hivi, no. Kwa hiyo unakuwa fake kwa ajili ya kitu kingine, hivyo utakuja kujutia sana in the future, kwa sababu uta wish ningeonesha my real feelings au my real me ingekuwaje. Alafu kingine pia caring. Unajua this ime happen kwa watu ambao let's say wanakuwa na familia au wanakuwa na watu around them, alafu hawawajali sana. Ile ikitokea kwamba siku likatokea lolote hawapo tena au hawawezi kuwaona, ndio wanakuwa wanajutia kwamba I wish ningewajali au I wish ningemjali zaidi na vitu kama hivyo. Hii hata kwa my ex mwenyewe anasema I wish ningemtake care of my baby yani better. Cheki nimeweza kumwacha ameenda kumchukua mtu mwingine. You get it? Kitu kingine pia ni kutokufuata ndoto zako. You just unaenda kwa opportunities zilizopo. Mfano, you want to be artist, unataka kuwa mwanamuziki, lakini kwa sababu babako amekwambia you know what, wewe ukisoma ukimaliza chuo mimi nakupa kampuni yangu, unaachana na ndoto zako, unaenda na opportunity ambayo iko mbele yako unaze. So hicho kitu utakuja kujutia baadaye, utakuja utafanya, utauza duka, utakuwa mangi, afu baadaye ndio unajua unaweza kufanya muziki in the future. Utasema ile time ambayo ume waste, you'll never get it back. Na kitu kingine kuto kuishi kwa wakati. Ndio unashangaa kwamba umeshakuja kuwa mzee ndio unaanza kubanana na sisi club, unang'ang'ana kuvaa mahereni, unasuka nywele. Ulikuwa wapi enzi za ujana wako? Like hebu tuachie haya mambo sisi vijana sasa hivi. So yani kama ni kijana usituze, yani usiishi maisha ya kizee. Ishi maisha yako kama kijana. You want to party, you want to do this, you want to have long hair, you want to have colored hair, do you. Alafu uzee ukija baadaye ndo unaishi kizee au unaishi kimama au unaishi kifamilia. Lakini if kama mtu unaruhusu fanya, sio unazeeka fanya kutuletea mambo kwa kijana kijana hapa. Kingine pia ni kwamba kutokudare, kama alivyosema Hennessy, anasema yeye ni mtu wa kudare sana. Kudare ni kwamba unafanya maamuzi regardless unadhani mtu mwingine anakuambia hii ni maamuzi magumu sana. So yani kudare ni one thing ambayo watu wengi lazima wafanye. Na kingine cha mwisho, Kukosa muda na watu ambao unawapenda. Kuna some people, they don't want to spend their time na familia yao, wanajua kabisa, ah, baba yuko tu, mama yuko tu, lakini siku ikitokea lolote utalia na kujuta, unasema, "I wish ningekuwa karibu na mama au baba au mdogo wangu zaidi, cheki sasa hivi hawako." Unajua eh? So hiyo kitu lazima muwe very close na familia zenu, kwa sababu you never know. Dunia yenyewe imebadilika sana, kuna leo na kuna kesho. So tusianze kujutia vitu vya kawaida hivi, tuanze kuvijali zaidi kuliko kuja kujutia baadaye.
True that.
Whew.
Huo ndio ukiwa mchongo wetu ambao unakuwa unahusika right now, lakini inabidi tufunge safe alafu tuende kwenye short break. When we come back in the building, we'll still be here with so much more. Naam, tukiwa tumepewa nafasi ya kuwakilisha vizuri mziki wa Bongo Flava kupitia EastAfricaTV, tinga nambari moja kwa vijana right now. I hope we are doing a good job kwa wale ambao mko nyumbani mmechill, mna relax, mnaangalia show. Lakini cha muhimu na cha msingi ambacho kimeturudisha right now ni kuweza kupata nafasi ya kuitazama pia hii ngoma hii hapa.
Yeah, officially the music premiere live today on 5 Select.
Yeah.
Sasa naifanya premiere nani? Mtafanya wote kwa pamoja au achukue the honor?
Au kaka meneja.
Let my boy do his thing, you know?
Sasa sawa mwanangu, itambulishe
Twende, brother.
Yo, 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 it's your boy Elder Boy hapa, niko na Hennes Hennes.
ngoma watu waisikie.
Hii ni new song, eh? New video premiere East Africa, yeah, kwa mara
True that, true that.
Right here on 5 Select.
ya kwanza kabisa unaitazama, inaitwa Sura. Twende tuitazame.
Africa, Africa, she's my African girl. Africa, Africa, she's my African girl. Sura wanaivisha roho, tabia wanaweka kando.
Most of them wanna look up your face. Ain't no girl that could take your place. You're a judge, wanna be your case. If love is a crime, then I'm guilty this face.
Chana na jidai, unaweza kusema mama malaika. Kiss no shy, ukitaka na juice kwao ndo fine. Kwangu wendo size, ushanikamata wendo my type mama. Me and you till I die, sijapendea sura mama. Nasema umenibamba kitaitai, kila ukipita unang'aika. You are my girl, you are my girl.
Bwana, kwanza hongereni sana kwa very nice video. Kuna mna keep the trend ya kufanya video nzuri.
Yeah.
Ni nini ambacho kile kinasaidia hiyo kwamba bwana, ya kwanza ilikuwa kali, ya pili kali zaidi, ya tatu hivyo?
Yani, I think naweza nikasema kwa usimple ni trying to be ahead of the game, two steps ahead of the game, try not to follow people into the game. Kwa hiyo trying to be different. Ndio I think hiyo ndio inatupa ile kick fulani kuendelea kuleta vitu vizuri. Kwa hiyo ku staying out of that niche.
How Yes, tunahakikishaje kwamba huu mziki unauza na narudisha pesa yetu na tunafanya faida, tunapata faida ya kumake another great music tena?
Yani it's just hard work kwa sababu kwa sasa hivi unajua hii ni project ya pili. Of course watu wanatuangalia hawa ni nani, whatever whatever.
Yeah.
It's just being out there, shows, promoting, out in the radio, kama hapa Five Select unatupa love and letting people know that we're here and we're tunazunguka. Kwa hiyo watu wakishaisikia, wakishaielewa, mziki mzuri ni mziki mzuri. So it just pushes itself, you know?
For sure.
Yeah.
True that, true that.
In the move.
Bro, uko chini ya management ambayo naweza kusema inajielewa pia na inakupa support ya kutosha sana.
Yeah. Yep.
Vipi ikitokea kuna deal nyingine mwana mbaya kwamba bwana unajua nini sasa inabidi uende kwa Patoranking kule kwamba amekuona na kuhitaji. Unadondoka au
They look alike.
Unajua kitu cha kwanza ni nidhamu. Yaani msanii lazima uwe na nidhamu ya kazi ambayo unafanya na pia pamoja na watu ambao wanakusimamia na watu wanaokuzunguka na mashabiki zako pia.
yes.
Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo ukiwa na kitu kama hicho, nadhani kila kitu chako utakuwa unakifanya kwa mipango na utakuwa unafikiria, unakuwa na maamuzi kabla ya kufanya.
Okay.
Yaani unakuwa unafikiria maamuzi kabla ya kufanya kitu.
Ikitokea Hennessy leo akasema bwana unajua nini mimi mdogo wangu mimi muziki basi. Nimeamua nifanye mishe zangu zingine. Kwa hiyo utaweza kusimama mwenyewe na kuendeleza mishe zako za muziki au nitakuwa hii safari yetu imeishia hapa?
Mi nafikiri naweza yani kufika zaidi kwa sababu tayari mpaka hapa yani nilipo kashanionyesha njia fulani, unajua eh?
Yes, true that.
Nilikuwa niko kama nimejificha hivi, kwa hiyo kaweza kunifungua na kunionyesha watu fulani na kukutana na watu kadhaa tofauti tofauti. Kwa hiyo nimepata experience kubwa kidogo, kwa hiyo naweza nikafanya kitu fulani.
Exposure nini? Nice, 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 nice.
I like that. Yeah.
True that.
Me too.
If I can add to that, naweza kuongezea, unajua This game grows, eh? Tunaongeaga sana kwa sababu huyu ni mdogo wangu, sawa? Naambia bana, najua itafika sometime naweza kumwambia bana bro, sasa it's your time to run Spacious. Mimi nafanya level nyingine kwenye entertainment, kwa sababu Spacious is the music, lakini pia it has different branches ambao naitaka i grow into, umeelewa?
Iweze kuendelea. Yeah.
So in this life usiwe hivi. Kwa hiyo kila mtu lazima waweke sawa.
Naam.
Yeah.
Oi, nadhani umesikia vya kutosha sana kutoka kwa Specials right now kupitia EastAfricaTV, 5 Select na Show ambayo iko hewani. Kumbuka kifurushi kimoja tu ambacho kinakupa nafasi ya wewe kuweza kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Namaanisha unapata Facebook ya bure, WhatsApp ya bure, SMS za kawaida za bure mpaka kifurushi kinapoisha. Kwa hiyo ukinunua cha masaa 24 mpaka yale masaa 24 yake yanapokata. Hii ni pindua pindua man, kutoka kwa Vodacom. Easy, simple as that. Also, the future is exciting. Are you guys ready? So prepare yourself. Kama vipi, inabidi tuende kwenye short break. Tukirudi mjengoni, chemba, right? Naam, we're back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Ni CHEMBA. Ni time ya kudiscuss topic ambayo iko mezani kwa siku ya leo, na it's very simple.
Pale unadhani ni sawa kwa msichana mwenye umri mkubwa kuolewa na kijana mwenye umri mdogo?
Kuolewa na baba.
No, demu mkubwa anaolewa na kijana mwenye umri mdogo au mbaba?
Mdada mwenye umri mkubwa mdogo au baba mkubwa kumwoa binti mdogo.
Baba miaka mingapi?
Baba mbabo tu ambaye ishakuwa na familia, keshaishi miaka mingi ujue.
Mbaba, kitu mbaba yani ni mtu mwenye umri zake 40 hivi. Yes. Wewe unadhani ipi ni at least ina nafuu?
Ipi iko poa?
Kijana yani wa kiume kumuoa dada mkubwa.
Mdada mkubwa. Hiyo ndio iko poa, si ndio? Naam. Mawazo yake bro.
Yes.
Ela
Kwako Henry?
Vice versa.
Yeah.
unahisi ni poa mbaba mwenye umri mkubwa kumwoa?
Kwa sababu atamtake care, atamlinda, da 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 da, itakuwa
Yaani kama hapo wewe sasa hivi upate kibinti cha miaka 19.
Kama wewe hivi. Au
fresh. Why not?
Mimi ni sawa.
wewe
Mimi kwa mimi hapa
Fresh.
mnaendana.
hivi ni sawa, tunaendana. Lakini miaka 19 hivi yani ka teenager.
Yeah. No problem. Kama anajielewa, haina shida.
Tukaona jelewa this guy.
Shemi, wewe unahisi vipi poa kwa upande wako?
Mimi naona sugar daddy fresh.
Wewe tena. Jamani. Oya.
Yaani sugar daddy good, lakini mama mtu mzima kwa kijana mdogo.
Tuko live mwanangu au?
Kwako?
Mimi naona kwangu zote sawa tu.
Wewe tushakwambia hizo kura tuzihesabii. Chagua moja.
No, okay. Kwa upande wangu mimi nahisi bwana mdogo akiwa na mamsa inakuwa ni fresh zaidi, kama Dogo Janja hivi alivyotisha na Irene Uwoya nini, ile inakuwa poa sana ile
Yeah. Unaona Dogo Janja katisha sana.
Ndio watu.
pale.
Janjaro katisha sana.
Mimi nashangaa.
Sababu unajua ukiwa na kabinti kadogo kanahangaika hangaika sana hivi viboyboi vingine huku wewe mzee nini?
Amna, wewe unajua raha za watoto wadogo wewe?
Ndio maana nakwambia kama
Sijui.
Ati hujui, usikie huyo?
anajielewa. Ndio maana nakwambia kama anajielewa fresh. Unaona eh? Eh.
Yeah, sema
Kwa sababu lazima you take care, you know?
okay, kwa mtazamo wako wewe unazungumziaje swala la Dogo Janja na Irene Uwoya?
Unajua nini? Sikia.
Ah, unajua nini? Unajua ukiingia kwenye vibe ya mapenzi ni different. Unajua ukipenda mtu it's okay. Kama yeye kidogo she's older nini nini, age is just a number.
Age is just a number.
Kama una love, una love. Kwa hiyo hiyo fresh.
True that.
Kwako?
True that.
Mimi naweza nikasema yuko sahihi kwa sababu gani unajua? Dogo dogo zinasumbua sana. Kwa unajua Irene Uwoya anajielewa, anajua anafanya nini.
Ana akili nini dada?
Kwa hiyo Janjaro hataki kuhangaika, hataki kupata shida, hataki stress.
Kuna watu wengine na maono tofauti E-News.
True that, true that. Mi nampa big up sana Janjaro. Design kama ameweza kufungua milango kwa vijana wengine pia kuweza kuthubutu.
Sana.
Okay. Tutaangalia wale wa E-News. Tumeona promo kidogo, nasubiria E-News niangalie watu wengine walikuwa wanasemaje kuhusu Irene Katisha balaa.
Lakini sema Irene katisha. Hivi akigurupuka kitandani hivi sasa akamficha Janja hivi.
Ile kimwambia wewe au inakuwa kama nani Numziwanda na Shilole.
Bwana wewe. Haiwezi kuwa hivyo. Atakuwa yuko sweet sana yule dada.
Atakuwa anachezea vibao.
Amna, atakuwa sweet sana.
Janjaro na alivyo na uso anachalia ara umwambie kitu wowote.
Unajua chalia hara ile. Oya, wanangu, sasa kama hii ndio ilikuwa show ya leo, na I hope you guys ambao mko home mmeenjoy as much as we are. Ni maoni tu ambayo kila mtu ameweza kuzungumza ya kwake.
Hey.
So na wewe pia unaweza ukazungumza ya kwako. Kumbuka, an opinion stays with the person that said it. Au sio? It doesn't have to affect you wala ku affect mtu mwingine.
Yes. Aha.
Kwa kumalizia tu mnawaambia nini watu?
Yes. Waambie mafans.
Mi naambia fans bwana, continue to support, show love, Spacious tuna bringing you different flavor kwenye game. Tanzania, stand up with us. Tupo hapa. We're coming very soon.
Oyo.
Again, Elly the Boy, new song Sura. Naomba msupport mdogo wangu na more music to come through.
Yeah.
Catch me on Hennessy Hennessy.
Safi.
Facebook, Popote Spacious Music tupo, Elida Boy pia yupo kwenye Elida Boy, yuko kwenye Facebook, yuko kwenye Twitter, tupo bro.
We got you. Usisahau kubet kupitia Tatu Mzuka, shilingi 500 yako tu inaweza kufanya ukawa millionaire. It's very simple. Nenda kwenye mamala wako, then nenda kwenye kulipia bill, nenda kwenye kuingiza namba ya kampuni Tatu Mzuka ambayo ni 555111. Baada ya hapo utaingiza namba zako tatu. Ukimaliza neno EATV, after that ingiza namba zako za pesa, nikimaanisha kuanzia 500 mpaka shilingi 30,000. Ingiza namba yako ya siri, tayari utakuwa umeshabet Tatu Mzuka.
Naam. Ni 149 tu, yani nyota 149 nyota 01 reli ambayo inakupa wewe kifurushi cha pindua pindua. Sasa unasubiri nini mwanangu? Nishakupa hadi code numbers. Utaiona kubwa kabisa kwa herufi kubwa imeandikwa pindua pindua. Tukutane tena kesho, same time same place. Kumbuka itakuwa ni Friday Junior. Bye.
See ya guys.
Ulofundwa usiseme kwa.